Na ndio maana sasa katika kitabu cha Isaya anasema usiogope, maana nimekukomboa. Usiogope. Kumbe hatupaswi kuogopa, maana Yesu Kristo ametukomboa, ametuhamisha, ametuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haijalishi hata kama una mateso, hata kama una udhaifu, usiogope. Yesu Kristo amekukomboa, Yesu Kristo amekuhamisha, amekutoa kwenye mateso, amekutoa kwenye magonjwa, amekuhamisha, amekuja kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Geukia mwenzio mwambie usiogope. Hapa mbele anasema katika kile kile kitabu cha Isaya anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kumbe kwenye maji mengi utapita, lakini utakuwa pamoja na yeye. Ili iweje? Ili akuokoe. Kumbe maji mengi ni nini? Maji mengi ni majaribu. Maji mengi ni mateso unayopitia leo. Hayo ni maji mengi, majaribu hayo unayopitia. Mara watoto mitihani, mara magonjwa, mara mateso. Hayo ni majaribu, ni maji. Unapoona siku zote unaota ndoto unaogelea kwenye maji, maanake Mungu anakuambia kuna majaribu ama kuna jaribu liko mbele yako linakuja. Ukiona yale maji yanakuzidi, maanake hilo jaribu litakuzidi, litakumeza. Lakini ukiona unaogelea afu unavuka ng'ambo, maanake anakuambia hilo jaribu likija una uwezo wa kulistahimili na kuvuka na kulishinda. Bwana asifiwe sana. Anasema ujapopita katika maji mengi, maji mengi, anasemaje? Ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha, haitakumeza, hautakufa kwa ugonjwa ulionao, hautakufa kwa mateso ulionayo, hautakufa kwa taabu ulizonazo, hautakufa, hayatakumeza. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Hayatakumeza hayo maji mengi. Kwa nini? Huyu Mungu ana historia. Aliruhusu Danieli akamatwa tumbukizwe kwenye tundu la simba, lakini alifunga makano ya simba, simba hakummeza. Bwana asifiwe sana. Mungu ameruhusu upite kwenye tatizo lililonalo, lakini tatizo lililonalo, mtu wa Mbagala Kuu, mtu wa Kibonde Maji, mtu si wa Chalambe Chamazi, hayatakumeza hayo matatizo. Niamini mimi, niamini neno toka kwenye hichi kinywa, hayatakumeza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme hayatanimeza. Sema tena hayatanimeza kwa jina la Yesu. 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 Haijalishi unapita kwenye matatizo gani, haijalishi unapita kwenye mateso yapi, haijalishi unapita kwenye taabu zipi, inawezekana ni matatizo ya kulisi. Bwana amenituma nikwambia kwamba ujapopita katika maji mengi, hayo maji hayatakumeza, hayatakumeza. Kwa nini? Bwana yupo pamoja na wewe ili akuokoe. Anayeokoa si mwanadamu, anayeokoa ni Bwana wa mabwana. Anayeokoa si mwanadamu, anayeokoa ni Bwana wa mabwana. Yeye anakujua utokapo, anakujua uendapo. Yeye ndiye alikufinyanga akakufanya kwa mfano wake, anakujua wewe, hatakuacha umezwe, hatakuacha umezwe, hatakuacha umezwe. Ayayayaya, hebu simama, sema hataniacha nime.